Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Alhaj Muharram Hamisi Pembe, Profesa, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa. Kwanza kabisa nichukue fursa hii ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko hapa katika kijiji hiki cha Kwa Mndolwa, wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga. Tumekuja maalum kwa ajili ya kufurahikia au kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tulipo ni nyumbani kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Tumejumuika na viongozi mbalimbali kutoka katika mikoa ya Tanzania bara na wengine kutoka Zanzibar, lakini vile vile kuna viongozi kutoka nje ya nchi, wametokea Kenya huko Mombasa. Wote wamekuja kwa ajili ya kufurahikia na kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shughuli hii ni kongwe, ina muda mrefu toka enzi ya mwenyewe Sheikh Zubeir, yani baba wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Yeye ndio muhasisi wa jambo hili, yeye pamoja na familia yake wameliasisi, wameliendeleza na sasa hivi imelisiwa na watoto wao, lakini mmoja wapo akiwa mufti wetu na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar Zubeir bin Ali wa Mbwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii tuliokutana nayo. Tumekutana na ndugu zetu mashehe kutoka sehemu tofauti wa aina mbalimbali, tumebadilishana mambo mengi, tumestafidi vitu vingi, tumesoma mambo mengi kabisa kutoka kwa mashehe, namna wanavyomzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumesikia tarehe za mambo ya Kiislamu, visa, mawaidha, na vitu vingi ambavyo tumevipata kwa siku zote hizi ambazo tulikuwa huku, na leo hii ni kilele cha maulidi yao. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie maulidi haya yapite salama, na inshallah kila mmoja Mwenyezi Mungu amrejeshe nyumbani kwa amani na salama kama alivyomleta. Kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Hashim Hassan Kamgunda. Mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa BAKWATA, mteule wa Mufti, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Taawun Islamic Foundation Tanzania. Hapa tuko Tanga, wilaya ya Korogwe kwa Mndolwa. Hapa tuko kwenye shughuli ya Mheshimiwa Mufti ambayo anasema wameiasisi wazee wake tangu mwaka 1936 na leo ni tarehe 16 mwezi wa 12 2024. Tuko hapa tunaendelea na jambo hilo waliloasisi wazee wake na yeye amelichukua. Tumefika hapa kwa mwaliko wa Mufti. Tunamshukuru sana Mufti wetu wa Tanzania, ametualika sisi wa Tanzania, amealika na marafiki zake wa nje ya nchi, na jambo hili linakwenda vizuri. Tumefika hapa watu wengi kuanzia jana jioni ambayo ni tarehe 15, na usiku tulikuwa na samai, imekwenda vizuri, na leo muda mfupi hapa tutakwenda kwenye zafa na usiku ndio tutakuwa na jambo lenyewe la maulidi. Tumefurahi kuona Mheshimiwa Mufti, marafiki zake walio wengi wameitikia wito, na hapa tulipo hakuna mtu mwenye wasiwasi wa aina yeyote. Watu tumesubiri Mufti mwenyewe ndiye atoe maelekezo na jambo lianze. Kwa maeneo haya ya kwa Mndolwa ndio maeneo ya alikozaliwa Mufti wa Tanzania. Kwa hiyo tuko kwenye familia, ndugu, jamaa, majirani wanaomjua Mufti akiwa mdogo, Mufti akiwa kijana, na Mufti akiwa Mufti leo, na Mufti akiwa na marafiki wa Tanzania na nje ya Tanzania. Tumekuwa na semina Baada ya saa 6 mpaka kabla ya salati dhuhuri, mashekhe wamezungumza mambo mengi na makubwa sana ya kutujenga sisi Waislamu, ya kutujenga Watanzania. Tunashukuru kwamba ziara kama hizi zikitokea zinakuwa na faida, na tuombe tu watu watakaposikia mambo kama haya yanakuwepo, wajitoe, wajitolee, wafike, watoe muda wao, kwa sababu faida hazikosi. Tumepata mashehe zaidi ya 4 wamezungumza faida za umoja, faida za mshikamano, faida za watu kuheshimiana. Wamezungumza namna ya maendeleo, tufanye nini ili tuweze kujikwamua na umaskini tulionao mtu mmoja mmoja, tufanye nini ili tuweze kuwasaidia watoto wetu kwa upande wa malezi. Yani kwa kweli tumekuwa ni wenye kufaidika kabla ya maulidi yenyewe iliyotuleta kuanza. Kwa hiyo ninaweza nikazungumza kwa kinywa kipana kwamba yatakapokuwa yanatokea maulidi kama haya, zitakapokuwa zinatokea shughuli kama hizi za kuunganisha watu, watu wasikose kuja, watu watenge muda, faida ni nyingi. Hapa tu ninavyokuambia hivi hatujasoma mlango wa maulidi hata mmoja, lakini faida zimeshapatikana. Tumepata wadhi wa kutosha, tumepata nasaha za kutosha kwa watu wazima, kwa wasomi wakubwa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaendelea kuvuna sisi ambao tuko hapa kwa Mndorwa Korogwe Tanga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. Kwa jina naitwa Khamisi Idi wa Kwangaya, katibu wa Kadhi Mkuu BAKWATA Taifa. Nimekuja hapa Mndorwa kwa Mheshimiwa Mufti kushirikiana naye katika maulidi ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika siku ya leo kwa kushirikiana naye Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti ni mtu ambaye anapendana na watu wengi na anashirikiana na watu wengi, na sisi toka jana tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana naye kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na hapa tupo wengi katika mikoa tofauti tofauti, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa mikoa, makadhi wa mikoa, baadhi ya makadhi wa wilaya, makatibu wa mikoa na viongozi wa kitaifa, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na viongozi wengine wapo hapo kwa kushirikiana pamoja kwa ajili ya kushirikiana na Mheshimiwa Mufti, mzee wetu, shekhe wetu, ili kufanikisha shughuli hii ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya hii ambayo itafanyika baada ya salati al-isha mubashara mpaka saa 6 saa 7 insha Allah. Na watu wengi wapo na wameingia na wengine wapo wanakuja wako njiani ili kushirikiana naye. Kwa hivyo kwamba waliokuwa mbali, waliokuwa karibu, vyombo vipo vya habari watasikia huko walipo namna yatakavyozungumzwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya leo. Kwa haya yote nasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.